Na hii michango, nianze kwa kusema inaitwa michango. Najua nyie sio wanasheria kama mimi, nyie sio wanasheria, kwa mnaweza msielewe maana ya haya maneno, lakini inaitwa michango kwa sababu haina uhalali wowote kisheria. Mnanielewa? Inaitwa michango kwa sababu si halali kwa mujibu wa sheria za Tanzania, si lazima kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Huwezi ukafungwa kwa sababu hujakosa lolote usipochanga hii michango. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria za Tanzania, ndio maana inaitwa michango. Wakiita ushuru au wakiita tozo au wakiita kodi, hiyo ni lazima, hiyo imetungiwa sheria. Lakini ukisikia neno mchango tu, ukisikia mchango tu, jua hamna sheria. Mnanielewa? Mlikuwa mnajua hiyo tofauti? Si mnaona maana ya thamani ya mikutano ya hadhara? Tunaelimishana, tunaelimishana, sio? Kwa hiyo ukisikia neno mchango jua hamna sheria hapo. Ukisikia kodi au ushuru au tozo ujue kuna sheria. Sawa eh? Sasa nilikuwa nazungumzia michango hii isiyokuwa na sheria. Kwa sababu haina sheria, kuna siku hata moja mmeambiwa mmechanga kiasi gani? Kuna siku hata moja mmeambiwa zimetumikaje? Kuna siku hata moja mmeambiwa mchango umekamilika, acheni kuchanga? Eh? Kuna siku hata moja huwa wanawaambia jamani, mchango huu tukifikisha milioni 100 basi tumekamilisha. Wakawaambia tumeshachanga milioni 80, zimebaki 20, hebu jikazeni tumalizie. Mnachojua ni kwamba kila siku mwaka mzima michango, mara wa choo, mara wa madawati, mara wa lishe, mara wa mafuta, mara wa mlinzi wa shule, mara wa mpishi, mara wa kila mchango, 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 mchango. Haina ukomo, haina ukomo wa muda, haitaisha siku fulani, na haina ukomo wa idadi. Hicho kibubu wanachoita Waswahili, hicho kibubu cha michango hakitakaa kijae. Kama ni kwenye kapu fulani huwa zinatupiwa pale, hilo kapu halitakaa lijae. Mnanifahamu? Mmewahi kusikia zimekaguliwa na wakaguzi wa hesabu wa halmashauri au wa serikali kwamba tumefanya ukaguzi wa hela za michango tumekuta zimetumika sawa sawa? Hakuna ukaguzi, haina idadi, haina ukomo, ina risiti eh? Ina risiti. Kwa hiyo kuna ushahidi gani kwamba umetoa eh? Nyie mnaswagwa tu eh? Mnanifahamu eh? Kwa hiyo huo ni ukweli wa kwanza unaotakiwa kuujua kuhusu michango. Haina idadi, haina ukomo, Haikaguliwi, haina taarifa ya mapato au matumizi. Ikiliwa, kuna chochote unaweza kuwafanya? Umesikia mtendaji wa kijiji amefungwa siku moja kwa kula michango yenu, au kushtakiwa, au hata kufukuzwa kazi tu? Nyie mnafikiriaje? Nyie mnafikiriaje? Au hamjawahi kufikiria? Mnafikiria hii michango ni kwa ajili ya faida ya nani? Mnafikiri kwa faida yenu kweli? Ni kwa faida yenu kweli? Haya, hilo nimesema la kwanza kuhusu michango. Jambo la pili kuhusu michango ni kwamba wanaweza wakaianzisha wakati wowote wakiamua tu, na wanaweza wakakuchangisha kwa jambo lolote lile. Nimesema choo, mlinzi, lishe, dawati, darasa, nyumba ya mwalimu, chochote wakitaka, wakiamua kwamba tunataka hela kwa kisingizio hiki, wanatengeneza mchango. Nyie ni wakulima, au sio? Si wakulima? Kuna mtu anawasaidia kununua mbegu, kuandaa mashamba, kupanda, kupalilia, kuhamia ndege wakija kwenye mashamba yenu, au nguruwe. Huko hamna nguruwe wanaokula mahindi?
Nyani, nyani.
Na nyani.
Nyani zipo.
Kuna anayewasaidia kufukuza nyani?
Hamna.
Kuna anayewasaidia kuvuna?
Hamna.
Ukishavuna ukaweka kwenye gunia ukabeba ukafikisha barabarani, inakuwaje? Ukifika barabarani tu.
Ushuru. Ushuru. Ulishaingia kwenye serikali tayari.
Ukitoka hapa hapo mbele hapo kuna geti, au sio? Utapita na gunia la mahindi pale?
Hamna.
Au la mpunga? Au la alizeti? Au dengu? Wanakukata pale, au sio?
Sawa sawa.
Ukifika mbele mbele pale Chikola hakuna geti. Utapita na gunia pale? Utapita nalo? Ukitoka Chikola kabla hujafika Manyoni mjini, mnadani pale hamna geti lingine. Watakuacha hivi hivi. Sawa sawa. Ukiwa ni mpunga utakatwa, utaliwa hela. Ukiukoboa ukapita pale kwenye lile geti, wataacha kukukata? Utawaambia kwamba jamani, niliulipia ulipokuwa mpunga, sasa umekuwa mchele, msinidai. Watakukata ukiwa mpunga, watakukata ukiwa mchele.
Ukiwa huna hela wanachota.
Ukiwa huna hela aidha ubaki mwenyewe au mchele ubaki. Au sio? Hapa kuna mama ntilie, watu wanapika chakula, au nakosea? Wapo?
Wapo.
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 Ule mchele uliolipiwa wakati ni mpunga ukalipiwa ukiwa mchele, ukipikwa na mama ntilie ukawa wali, au sio? Atauza bure.